LOVER BOY, yeah, LOVER BOY. Wananiita LOVER BOY, yeah, LOVER BOY. Wananiita LOVER BOY. Oh, LOVER BOY. Oh, LOVER BOY.
Baba, shikamoo.
Marhaba, ujambo?
Jambo baba. Ah, yaani moto ndoto mbaya nilipokuwa nimelala.
Vipi? Ndoto gani?
Niliota kama kuna mtu hivi anakuja alafu amebeba ndoo hivi ya damu. Sasa akapaya akatoa minyama. Sasa kwenye ile ndoo minyama mingi minyama, lakini kama imeyumba hivi. Sasa akaanza kunyesha kula huku kupiga kelele. Mara ya mwisho akananisha mpaja. Sasa hii waje mpaja kama unataka kuikaba ile ndio kumeshakuta ndio nyama. Ina maana gani hiyo ndoto?
Ndoto hiyo maana yake sana sana, ndoto za aina hiyo zinakuwaga za wale watu wa usiku, wanga wale.
Kwangu. Kwa mimi ndo mwanga au namna
Sio wewe mwanga, ila wanga walikusaveia.
tembelea. Baya ninaleta na damu ya Yesu.
Na Mungu atakusaidia.
Sasa baba, kitu kimoja kiwazo babangu, nikasema hiki kitu lazima nikuulize.
Uliza.
Unajua yule binti yule niliyekuona uko naye, umekuja naye hapa, ukanitambulisha mke wako. Unapenda ndogo ndogo baba?
Mimi sio napenda ndogo ndogo.
Eh.
Hata huyo wa mwanzo ambaye ndio mama yako wewe alikuwa mdogo sana, isipokuwa tu aliniondoka baada ya kupata kikazi cha kuajiriwa.
Alipata kazi ya kuajiriwa.
Ndio akaondoka.
Kwa hiyo naye alikuwa ni mdogo vile vile toka tunamjua.
Mdogo vile vile, nishazoea mpaka hivi ndio hivyo hivyo, mdogo tu.
Kwa sasa hujui hata kabisa historia ya mamangu pale alipo.
Mamako pale alipo sipajui, kwa sababu nilisikia tu kwamba amepata kazi za ndani. Sasa sielewi yule tajiri kama yupo nchi hii au yupo nje ya nchi hii.
Hoya, vipi?
Za huko
Nzuri, vipi huko?
poa,
Niambie.
umechoka. Nimewamisi.
Nime Nimekumisi pia rafiki yangu, dadangu kipenzi. Unakuja lini?
Huko mipango unaendeleaje?
Tunaendelea vizuri, hofu kwako tu.
Yaani nataka rudi tu, unachoka, unachosha.
Sasa dada, ukirudi kati sisi tushazoea zako hizo elfu ngapi elfu ngapi unanitumia kila wiki. Aya, ukirudi kuja huku kuna yani unakuja kufanya kazi gani dadangu? Au kipi kinachokurudisha?
Yaani mdogo wangu, yaani cha kwanza bila kumtafuta mwanangu, unajua dada, umri unaenda tu na mtoto mmoja tu, alafu sijui yaani kusoma kote sijali hapa na tunakula bata mdogo wangu mwanzo mwisho.
Sawa dada, we njoo mtafute, maana kwa kweli umeongea pointi. Ushakuwa mkubwa sasa hivi, mtoto mmoja tu hatoshi. Mwenyewe nataka ka mama mdogo kingine.
Eh? Sawa, sasa mimi nataka nitoke kidogo niende mizunguko yangu baba. Ila hizo pigo zangu hizo, hiyo koti langu na kofia yangu. Wewe sio mbapo nipe nguo yangu.
Sasa itakuwaje tena?
Sasa hivi sio nguo zako na kuzese hizo. Kwa nguo zangu. Ipe nguo yangu sasa. Polo hii.
Uko ushanogea, unaona nguo zetu, nguo za swaga zetu, wewe unaona haki yako.
Kunogewa muhimu. Hata wale mwanamuziki wa Kenya aliimba wimbo wake, nguo za kuwazima hazistiri.
Ah, we baba yangu unanipa hela nanunua nguo kama hizi, lakini zikishakuwa nimezinunua mimi, hii si haki yako, hata kama umenipa hela.
Sasa umesikia mwanangu? Yule tunaenda tutambeba mzobe mzobe, tunaenda kumpigia mapolini, tunamkili tunamulia huko huko.
Wewe acha mapepe. Yule pale kuna mzee wake, alafu yule hapa mtaani kwao. Alafu yule mzee nasikia na mguu wa kuku. Si unakumbuka ile siku ile tukichimba mkwala pale?
Na mimi nasikia nao.
Sasa ukienda kimapepe mapepe pale ile tunaweza tukatoka viuno kwa babake. Acha mapepe.
Sasa tunafanyaje sasa?
Sema mwanangu namtamani ile shungu namtamani.
Yaani wewe mimi na mind mwanangu, ni sio kidogo nakwambia.
Watu wende tukamzoe.
Yaani pale mbona inawezekana tuendapata kundi chapu na tunapita naye chapu yani faster. Yaani oya, na ghadhabu mwanangu unajua.
Rudi za huko atakuona sasa unajua bebi sana huko. Sikia.
Sasa umeona pale.
Sikia sana nikwambie. Sikia. Yule pale kwa jinsi alivyokaa na yule pale kwa mzee wake. Kifupi leo misheni failed. Sawa. Inabidi tu tukubali kwamba tumefanya tumefeli.
Tumeshindwa.
Cha msingi ni saizi naingia zangu, naingia mtaani kwa mazingira na seti. Kesho tukutane kijiweni pale, tunapanga mipango, tunachukua na silaha, naingia mtaani, tunachukua na silaha, tunammaliza. Yule pale bado mchumba tu bado poa, alafu yule pale anatokea sana maeneo ya road.
Baadaye basi baba, mimi kuna sehemu naenda.
Sawa.
Naenda kufanya michongo fulani hivi, unajua utafutaji.
Mimi nategemea mafanikio tu.
Haya baba. Okay, nipe tena kidogo.
Hapa hamna hela.
Tumie kwenye Simba na mimi nakuja.
Haya basi, ngoja nitizame kama una akiba. Angalia.
Nakupenda babangu.
Na mimi nakupenda mwanangu.
80 inatosha kwa leo kabisa. Nitazigia mambo yangu na mipango yangu.
Kwa sababu si huyu si tapatapa. Kwa pale kumgumia maeneo yote ile unyamsisi. Ila pale tukisema tuende kwa mzee wake, alafu mzee wake ana hivyo. Tutangoka viuno baba, leo tukubali tumefeli.
Sasa umesikia mwanangu, mimi nataka nikupange. Yaani leo kama tumefeli hapa, si ndio? Tujipange popote tutakapokutana naye baba. Yaani
Haya baadaye.
Haya.
Ulivyo na unavyotenda, naona kama Sofia. Ulivyo na unavyotenda, ukawategemewa.
Leo bwana.
Ulivyo na unavyotenda, naona kama Sofia.
Ah, nenda.
Ulivyo na
Ila sasa hivi naona atakuwa baba huyo.
Ushakuza. Sawa bwana, karibu.
Okay, poa, ila nikuletee zawadi gani?
Hapo. Naomba uniletee vinguo fulani hivi vifupi vifupi vinavyonibana bana. Si unanijua nguo zangu dadangu.
Hapo nilipokuona na tungi nikajua ndo ushabadilika kabisa.
Ah, ili shungi nimejitoa ufahamu tu kwa leo.
Mimi huku nishazoea, si unajua huku yaani ukikaa kichwa wazi huku.
Pole.
Ila naomba nikuombe kitu.
Sawa.
Yaani kama hivi sijaja bado, nilikuwa naombi uanze kumfuatilia mwanao, labda ungepata fununu zozote kuhusu yeye.
Ah, sawa dada, mi nitajaribu kumtafuta na pia mtumie hela ili ni si unajua tena, usiache kunitumia hela.
Wewe tena kuhusu hela usijali, basi na mimi naomba nisaidie kwa hilo, maana nikirudi naanzia wapi?
Aya dadangu, usijali, mi nitamtafuta, ni mwanangu pia, si unajua tena.
Ah, Mimi ngoja kwanza niwatumikie Waarabu, maana kama unavyowajua
Ay, we pika, sijui ndo kupika, sijui ndo kudeki hilo lijumba hapo. Haya po.
huku unaamka saa 10.
Pole, kati saa 10 wenzio ndo kwanza tunavuta shuka.
Ndio hivyo, hela inatupa shida, nishazitafuta, ngoja ndio kutumia huko.
Sawa dada yangu.
Wananiita lover boy, yeah, lover boy. Wananiita lover boy, yeah, lover boy. Napenda madem, kila mwenye sura naona ni haki yangu. Napenda wa mama, nimewapa cheo na waita mashangazi. Sipindishi sikosei, hata kama kidume ukija minaenda. Wanasema eti laana, mkumbuke hiyo kazi ya Maulana. Sioni kibaya nachotenda, wanasema vya kulisi vimezidi. I never care, you check my life. Kwenye penzi mbona nimepigwa juu juu, nimepigwa juu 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 juu. Ah, juu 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 juu. Mapenzi matamu mashamsham kwa sana, kama niko uchi bustan Eden, videm vibich vya true triple zero, vinanipenda wacha vije kwangu. Wananiita lover boy, yeah, lover boy. Wananiita lover boy, yeah, lover boy. Wananiita lover boy, yeah, lover boy. Wananiita lover boy, oh, lover boy, oh, lover boy.
Unajua kati ya siku zote bwana, huu mtaa wetu bwana, wanafunzi sasa hivi wameharibika.
Ndio.
Tena wameharibika haswa. Na nyinyi kama mmechukua vitu kama hivyo ili madi hii elimu yetu idumishwe na vijana wafanye vitu vizuri, natakiwa hiyo ndio sheria kubwa sana ambayo inatakiwa. Au unasemaje mwalimu?
Ni kweli kabisa. Yaani kuna wanafunzi sasa hivi yani viruka njia sana. Yaani vinakuwa vidogo vinajua mambo makubwa.
Yaani wananishangaza. Yaani mbona wanajulia wapi? Kati ukiangalia umri wao na vitu wanavyofanya ni vitu viwili tofauti.
Ni shida sana.
Sio shida tena, ni shida kuliko sasa. Basi naomba nisikilize kwa makini. Nisikilize kwa makini. Yaani wenyewe husika tumeshafika. Nyumba yenyewe ni ile pale. Yaani ikiwezekana ile pale ndio anakaa yule binti yule.
Hii hapa. Okay.
Sasa ikiwezekana na maamuzi mliochukua hiyo mumfukuze shule, tena maamuzi ni mazuri sana. Shuleni pale asitakiwe kabisa. Sio unanielewa mwalimu?
Nakuelewa vizuri.
Unaelewa vizuri.
Yes.
Basi mimi nakuomba wewe nenda tu kwa amani na mimi pia niache nirudi nyumbani kwa amani kabisa.
Sasa mnaongea sana.
Hii ndio kazi yangu nafanya niliishi hapa mjini.
Una uhakika ni hapa?
Ndio pale pale nyumba mimi naijua.
Oh.
Aludela anamjua. Sidela unamjua pale anakaa pale?
Habari?
Sawa mwalimu na wewe acha shobo sasa. Kuhusu wakati unapata kule huko unaulizia nini sasa?
Sasa sema nimependa uchangamfu wako. Sema ngoja mimi nifike, alafu tutawasiliana, tutakutana hata siku.
Haya, sawa. Basi sasa sikia sasa. Hauna chochote kitu hapo. Madi chuko ipate kuishi.
Wewe naye. Sema sawa. Mtu kidogo. Sema unaongea sana mpaka umenifikisha hapa. Shika ya. Hapo vipi? Sawa.
Ukisikia mjini kuishi kwa amani ndio kama yani nimepata 5,000. Risali moja tu yani akili mjini. Natumia maneno mazuri.
Nilipokuona nini kwenye daladala, kitu cha kwanza kabisa niko na sita.
Nitaongea na nini huyu? Okay. Najua sisi vijana wana kwanza kumshawishi mtu mzima inakuwa ni jambo gumu sana, kwa sababu unaweza ukapigwa makofi ukaanza kuambia we pumbavu, una adabu.
Uoga wako, ila umejitahidi, maana umekuwa jasiri.
Dada hapa nikajikakamua nini, kuandika tu namba nikapata ujasiri hata kushika mapaja maana
Ila wewe unaonekana mtuni.
hiyo sekta hiyo, mimi ni bikira niliyepewa vyeti, niko vizuri kupitiliza.
Ya kweli hayo.
Nichukue chumba nini au unacho?
Mbona mapema hivyo? Unataa hofu.
Ni mapema kwa sababu yaani nikikuangalia tulivyo jaliwa mashallah, nikasema huyu mama huyu hawezi kuwa hata na UTI wala fungus. Mgonge wazi. Ingekuwa kajike fulani kaliko konda konda, ningesema hapa kama sio UTI PID, ila kwa jinsi Mungu alivyokuumba na udongo wa Jumapili. Nitafaidi leo. Umetokea wapi?
Mimi nimetoka Woman.
Oman.
Hapo sio nichanganye na vitoto vyenu vya 2000 hivi.
Ah, siwezi. Haki ya nani? Yaani ikitokea chukua hizi chupa hizi mtandike nazo hata kwenye komo, yani mimi naenda kwa mwaminifu 100% kwako na kwenye maisha yako. Hakuna mtu ambaye atanipa ushawishi wa kubadilisha haya maamuzi ambayo nayasema leo. Na hapa kwamba nitalilinda penzi hili na kulitumia penzi hili na kulitumikia penzi hili.
Kweli.
Twende chumba. Nikuonyeshe wazi.
Twende.
Umbea mbona ndo kazi yangu, silali na neno moyoni, nasutwa nalia nacheka. Wananitakini tu. Umbea mbona ndo kazi yangu, silali na neno moyoni.
Wewe tena. Ah. Bwana, huku unafuata nini? Huku sitaki wanawake, huku unafanya nini?
Subiri bwana. Tulia hapo hapo. Leo nataka nikwambie jambo moja. Unajua mwanamke ni mzuri sana. Tena ni mzuri unavutia. Hadi sometimes mimi nakutamani. Sema hujui kitu kimoja tu ni wewe.
Hivi wewe unajielewa wewe? Yaani wewe umekaa kuniharibia, kuniharibia, kuniharibia. Si ndio hivyo? Mara ngapi nakutana na wewe?
Ni kweli ila nimekaa muda mrefu sana nikikuangalia na kutamani ngozi yako ilivyokaa hivyo nyororo.
Huku chooni unafanya nini?
Nimekuja kufuata tu hii.
Yaani umenifuata mimi huku chooni?
Yaani nikwambie si adhamu kuhusu wewe. Sio kwanza basi. Mbona kwa nisikilize basi hata kidogo tu nisikilize mwenzako. Mwenye mtoto mwanamke mwenzio. Sasa mbona unataka kunipa moyo wako?
Kazi sasa.
Maliza kwanza, mbona unapupa hivyo? Kunywa basi kwanza. Taenda.
Ila nataka uniahidi kitu kimoja. Endapo utaweza kunitimizia haja ndogo sana. Najua nyinyi umetoka Oman mna miela. Nini? Ngoja kidogo.
Vipi?
Yaani kuna simu hapa imeingia, I mean message. Naona si nzuri sana. Unajua babangu ni mtu fulani mkorofi, Koloni. Sasa hapa tayari kashaniambia, oh, mbona maji ya kuoga chooni hujawasha? Kwa hiyo anamaanisha hapa hawezi kuoga maji ya baridi, alafu mimi tayari nilikuwa nishajisahau kwenye main switch sijawasha. Na pale mzee wangu najua hawezi kufikia mkono, kwa hiyo naomba nimuwahi. Bibi, usisituke.
Hamna bwana. Kwa hiyo niache mimi hapa peke yangu.
No, yani I wish uende ukachukue chumba, alafu mimi nakwenda kwanza namwashia baba ili aweze kuoga maji ya moto, maana ni mtu mzima kidogo. Sasa ikishawasha tu kule mita chap, narudi huku ili tuweze kuonana kafanya
Wewe nitakuzibua wewe.
Ah, basi haya nipige. Nipige.
Hebu bwana.
Ngoja basi ngoja. Nisikia mwenzako. Leo katika kubwa kuliko ndio leo. Afu isitoshe huko unapoenda kuna bomu. Yaani ile bomu likilipuka haki ya Mungu, yaani ubaki mwili au ubaki mifupa. Unainuka tu ya yu. Eh. Yaani uko siende kabisa, yaani ikiwezekana leo tupige story hapa hapa alafu
Ngoja kwanza. Ulishawahi kuumwa uchizi kidogo?
mimi hata milele sijafika.
Eh. Maana hizo akili zako zimeweuka. Yaani wewe kila nikutana na wewe, maneno yako ya ajabu ajabu siyaelewi.
Sasa mimi niko ajabu ila kuna bomu limetegwa huko.
Yaani jana tu ndio unaniambia sio na ukimwi, sio na nini? Wewe ya wewe.
Sasa unaona kama jana, yaani kama jana mwambia mtu ana ukimwi. Maana leo tena kuna bomu limetegwa kubwa, hauwezi jua ile je hilo bomu je ina magonjwa gani? Je, isindigo au foligo hauwezi jua. Kwa hiyo mje jaribu.
Basi jitahidi kufanya haraka.
najua unaona mimi. Yeah.
Sina hamu na wewe, yaani nataka nione show zako.
Mimi ni Msukuma, usikimbie. Sawa, sasa nilisahau simu. Ai.
Jaribu kutuliza, ila sema kweli bwana, kwa muda wako nimeutumia nimeshukuru sana, na pia na kesho tena unipa muda huu. Yaani kitu mzuri sana. Ah, tena bomu alilipuki tena. Ukisikia bomu la nyuklia alikuwa anakuja kulipuka ndio leo. Na kamuli kake na karangi kake kale yule alikuwa anayeyuka tu ya yu, abaki mtu pale. Tumiwani tu rafiki yake tu abaki.
Umbea mbona ndo kazi yangu, silali na neno moyoni, nasutwa nalia nacheka.
Sasa hivi
Salama.
Silali na neno moyoni, nasutwa nalia nacheka. Wananitakiriku, wananitakiriku,
Habari sasa.
wananitakiriku. Napenda madem, kila mwenye sura naona ni haki yangu. Napenda wa mama, nimewapa cheo na waita mashangazi. Sipindishi sikosei, hata kama kidume ukija mimi naenda. Wanasema eti laana, mkumbuke hiyo kazi ya Maulana. Sioni kibaya nachotenda, wanasema vya kulisi vimezidi. I never care, check my life up. Kwenye penzi mbona nimepigwa juu juu, nimepigwa juu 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 juu. Ah, juu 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 juu. Mapenzi matamu mashamsham kwa sana, kama niko uchi bustan Eden, videm vibich vya true triple zero, vinanipenda wacha vije kwangu. Wananiita lover boy, yeah, lover boy. Wananiita lover boy, yeah, lover boy. Wananiita lover.